Nasikia maneno hasa kutoka kwa vijana kana kwamba kuna wasiwasi hivi, na wahakikishia huyu kiongozi wetu ambaye anaomba ridhaa tena amekutana na majaribu, ameshajaribiwa na ameshinda majaribu. Kwa hiyo tuna uhakika tutavuka salama. Kama nchi yetu imebaki nchi moja, chama chetu kimeendelea kuwa kimoja, usalama na amani umetamalaki, tena katika kipindi kigumu sana cha mabadiliko ya serikali ya ghafla, tumevuka hizi rabsha rabsha hizi ambazo zinapangwa. Maana lile tukio halikupangwa, lakini aliweza kulikabili kwa wakati huo huo akiwa kwenye kiti. Hivi vingine vineno vina watu wamevipanga, ni rahisi kuwadhibiti, anao uwezo huo. Simaanishi kwamba tupuuze majaribio ya kutikisa amani ya nchi yetu hata kidogo. Simaanishi kwamba tupuuze jaribio la kutikisa misingi ya amani na usalama ya nchi yetu. Ninachotaka kusema, huyu kiongozi ni hazina ya uzoefu wa uongozi katika vipindi vigumu sana. Na mimi sina mashaka, kwa sababu Watanzania waliompa ushirikiano ndio hao hao, hawajabadilika. Watanzania waliomwombea dua avuke atuvushe ni hao hao wanaendelea kumwombea kura. Watanzania ambao wanatangaza kazi njema aliyoifanya kwa miaka 4.5 ni hao hao ambao anawaongoza. Sasa Watanzania wa kuvunja amani watatoka wapi? Tusipuuze, lakini tusiendekeze mambo ambayo yanaweza yakatutoa katika mstari wa kujenga taifa letu. Na katika hili mimi nina matumaini sana na vijana. Naposikia watu wanazungumza vijana watavunja nchi, siwaelewi. Hawa vijana wa Tanzania hawawezi kuvunja nchi yao.